Mtazamaji, niko na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club Shabani. Tunazungumza naye hapa mambo ambayo yanahusiana na michezo. Kumbuka tupo nje ya dimba la Benjamin Mkapa na hapa wapo wana Simba. Kumbuka tunaanza hamasa kuelekea kwenye mchezo wa siku ya Jumapili. Siku moja tu imesalia kuelekea kwenye mchezo huo, lakini hapa kinachoendelea ni hamasa kuhakikisha kwamba mashabiki wa Simba Sport Club wanakata tiketi kwa ajili ya kwenda uwanjani kwenda kuwasupport wachezaji wao. Ni kusii tu endelea kukaa karibu na M15 TV, lakini usiache kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari mbalimbali ambazo tunakuletea kila wakati. Tuungane muda huu na Shabani atueleze kila ambacho nitakwenda kumuuliza. Kwanza ukimtazama Shabani, bila shaka unamuona kwenye uzi mpya kwa mara ya kwanza.
Na kitu kipya, na kitu kipya, si namba mbamba.
Hii kabisa, yani kwa wana Simba, Shabani amekuwa mtu wa kwanza nikimshuhudia amevaa jezi hiyo. Bwana Shabani, uko vizuri?
Na kitu niko vizuri sana sana sana, na nimefurahi sana kwa sababu tunazidi kuwapa elimu.
Mambo yanakwenda? Nazidi
Tunazidi kuwapa elimu kwamba mpira unaenda kwenye mazingira gani. Kwa hiyo mimi upande wangu nimefurahi, niseme kweli nimefurahi. Na ndio maana unanikuta yani sijataka kupoa leo, mapema tu nimeenda nimechukua uzi wangu wa Mo Kola Bwana Mohamed Dewji, lakini nimepiga huko ya Jayrutty jezi ile ile, na ndio hata Ulaya watu jinsi wanavyotembea.
wanavyofanya.
Lakini huku watu wanafanya kama vile unaenda kwenye harusi. Ukiamka asubuhi kabla kwenda kwenye harusi unavaa kijola, baadaye unavaa shela. Sasa hivi tushatoka katika mfumo huo, jezi yetu inakuwa hiyo kama vilabu vikubwa, kwa sababu na sisi ni wakubwa. Ndio maana unaniona nimeitikia wito huo na nishanunua jezi yangu, nadhani unaona. Tena ya kisasa, so ile boshen ya kizamani.
Nimeona bwana logo yenyewe.
Ya kisasa yenyewe ya kafu yenyewe original kabisa.
Bwana, baada ya kuzinduliwa tu hizi jezi watu wanauliza nyeupe mbona hatuzioni Shabani? Toka mbili.
Na ujue jezi ni zile zile. Kwa hiyo nadhani mwenyewe Jayrutty baada ya kuona jezi nyeupe msukumo wake umekuwa kama mdogo, sababu nyeupe yake imechanganya kama na kijivu, akaona jezi ya Simba ni nyekundu. Na hata hivyo watu wanalalamika jezi yetu hasa Simba ni jezi nyekundu. Ndio maana hata mimi nimevaa nyekundu. Na msemaji wetu juzi kasema wote tuvae jezi nyekundu. Kwa hiyo kuna nyekundu na kuna blue ambayo imepigwa Mokola na imewekwa hii chart. Lakini hata hiyo nyeupe ukikubali utaenda kuwekewa, kwa sababu na nyeupe zipo, utapigiwa machata ya Mokola na utapigwa hii nembo ya kafu na maisha yataenda.
Watu wameona sasa utofauti hapa, kilichoonekana hapa hapa na huku ni tofauti. Kwa hiyo hii unaijua ya Champions League, hii unaijua ya ligi kuu. Bwana hongereni sana.
Tunashukuru. Na jezi hii inakimbiza sana muda wote.
Hii nyekundu.
Yaani jezi hii iliyotoka mwaka huu inakimbiza, hata wakitoa jezi zao mara 80, lakini jezi hii bado inawakimbiza. Nimpongeze Jayrutty. Mimi mwenyewe nilitaka jezi itoke nyingine, lakini kwa mfumo huu ambao uliotengenezwa ndio watu wa Ulaya wanavyofanya, na hii jezi ni bora, basi nampongeza sana Jayrutty, kafanya kitu cha maana. Watu wa Simba wasijisikie wanyonge hata kidogo, kwa sababu jezi yetu sisi ya ligi ni hii, na kila mtu hii jezi kaipenda, na hii jezi imeuzwa sana kuliko jezi nyingine yoyote. Kwa hiyo kwa sababu watu hata Ulaya na ndio jinsi wanavyofanya, tulichofanya tumetoa Betway, tumeweka Mokola. Mokola ni Mohamed Dewji, lakini kwa sababu tunashiriki mashindano ya CAF tumeweka na hili dude la CAF. Kwa hiyo maisha yanaendelea, jezi yetu ile ile. Haina mara uwanjani mara huyu kavaa jezi hii, mara unapofika uwanjani ukiingia kila mtu utamuona ana jezi hii, kama sio nyekundu ana nyeupe au ana blue, lakini ya msimu huu wa 25 26.
Watu walisema hazijatoka ndio maana boss kakataa kutoa nyingine.
Hapana, katubadilisha. Ujue mwanzo wanasema mgumu, lakini ukifuata falsafa ya wenyewe watu wa mpira hawabadilishi jezi. Jezi za msimu zitakuwa zile zile. Bayern Munich, Al Ahly wenyewe jezi yao ile ile. Hata ukiwaona wakija kucheza nao nyuma mwiko, jezi yao ile ile. Wanachofanya wakipatikana wadhamini wanabadilika wadhamini, lakini jezi ile ile. Mambo ya haya, mtu mara si kaweka apron, mara mtu kachukua tikiti kaeka kwenye jezi, mara mtu kaandika si tumemfunga Simba mara 7, mara mtu si kaweka majeneza na makaburi. Mambo haya yako huko. Wenzetu jezi yao inatoka, wanachofanya wanabadilisha tu logo ya hapa. Sasa kama wao wanataka kuweka majeneza waweke, lakini sisi jezi hii tumeilizia, hii jezi yetu. Kama mtu uwezo anao atanunua. Na vizuri kwa Mtanzania yote, hasa mpenda Simba. Unapoenda kwenye mechi yako ya kimataifa unakuja na Mokola. Ukienda kwenye ligi unapiga Betway, lakini jezi ile ile.
Waelewe hilo.
Unasikia raha ya Simba hiyo. Yaani hiyo ndio raha ya Simba.
Naiona
Yaani Simba tuna raha. Ndio yaani vibaya mno.
mnaelimisha
Kila kitu tunaelimisha sisi. Na hii wataiga.
wanaigali sakati jezi zao wameshatoa.
Si bado tunaenda mbele, kwani sisi tunaanzaga mwanzo? Hii wataiga.
Na wao uko mbele baada ya kutoa manyungunyungu mara ma apron, mara si jezi, hata ukivalia tai unaenda nao ofisini. Jezi unavalia vipi tai?
Wanasema bosi wao anajiweza. Kwa hiyo yani nyie mtavaa zile zile, lakini wao wataendelea tu kuzindua.
Jezi ya kijani unavalia Jezi imetengenezwa mama yangu.
Na mashabiki zao wananunua.
Mama yangu, jezi imetengenezwa. Jezi yetu hii ndio imeuzwa kuliko jezi yoyote kwenye hii nchi. Jezi yetu imeuzwa kuliko jezi yoyote kwenye ukanda wa CECAFA.
Wakubali wakati.
Jezi hii, yani wakubali wakatae. Sio kama Jayrutty kwamba hizi jezi zilikuwa zimemdodea. Hapana, ila kataka kutubadilisha tutoke kwenye mfumo wa kizamani tuingie kwenye mfumo wa kisasa. Mimi najua hii mshamba haelewi. Anaelewa mjanja kama watu wa Simba.
Mlikuwa mnakosea enzi za nyuma huku mlikuwa mja.
Na ndio maana tulivyoleta mzabuni mpya, lazima na yeye abadilishe mipango. Asiingie ingie tu kama vile kufuata kwamba Shabani kwa sababu alikuwa anafanya hivi, basi na yeye lazima abadilishe ili maisha yaende. Kwa hiyo nimpongeze Jayrutty. Kitu alichokifanya ni kitu cha tofauti sana kuliko huko nyuma tulivyokuwa tunafikiria sisi. Kwa hiyo mimi upande wangu nimejisikia.
Na hili swala la kubadilisha jezi za kimataifa Shabani, si mmeanzisha nyewe wenyewe?
Na ndo tumeanzisha sisi. Na wengine wataiga.
Unaamini hivyo?
Wataiga.
Kwamba waache na wenyewe watakuwa wanatumia jezi moja?
Wataiga kwa sababu hata jezi hiyo wanaitoa, haiwezekani klabu moja mara mechi hii mvaa jezi hii, mara jezi hiyo. Hata Ulaya wanakojua mpira thamani yake Ulaya wanajua. Wewe ushawahi kuona leo Madrid katoa jezi hapo katoa nyingine? Ushaona Barcelona katoa jezi hapo kashiriki mashindano ya klabu bingwa akavaa nyingine? Ushawahi kuona hiko kitu? Sasa kama wao wamefanya hivyo, wewe
Tulikuwa tunakoseaga. Simba na Yanga mlikuwa mnakoseaga.
mfumo huu wanabaki na wale mwana Juma wa kina Mwajuma Ndala ndefu.
Mmewaachia.
Ndo tumewachia mfumo wa kubadilisha jezi.
Mmewaachia, lakini mnasema kwamba bado watakuja wabadilike tu kwa nyuma.
Mwajuma Ndala ndefu na ndo tumewachia mfumo huu wa kizamani kwamba jezi kila mashindano wanavaa jezi nyingine. Ila si wakulungwa. Lazima tuoneshe ukulungwa wetu na sisi ndo tumeanza. Na wapo wengine watafuata. Mimi nikwambie kitu mwenyewe, toka siku ile naambiwa jezi ile ile, roho yangu ilikuwa inaniuma, inatokaje ile ile. Lakini baadaye nilivyokuja kuingia kwenye mitandao, unajua sasa hivi haya ma website haya ya kufuatilia mitandao inatupa elimu sana.
Saidia.
Yaani nimegoogle kote, sijawahi kuona klabu kubwa hata siku moja imebadilisha jezi katika msimu mmoja. Yaani jezi yao hiyo hiyo, wanachofanya wanabadilisha udhamini, ila sio kubadilisha jezi.
Sawa, kesho Shabani watakuwa dimbani bwana, unawaambia nini kwenye mechi yao ya kesho? Ushindi unauona?
Lolote liwakute, siwezi kuombea mema. Mimi nikwambie ukweli, mimi siwe mnafiki. Sio amekimbilia kule kwa sababu waganga wako wengi kutoka Pemba na Zanzibar. Basi lolote liwakute. Kama mganga anacheza atashinda. Kama mpira hawezi kushinda.
Kama mganga?
Kama mganga ndo anacheza, kwa sababu nimesikia wanasema wazee wa Zanzibar, wazee wa Pemba, si tunaomba msaada wenu. Sasa unaenda kumwomba mzee na maana hapo kuna mpira tena.
Lakini Waarabu wengi walishawafunga.
Basi inshallah kheri. Tuombe Mwenyezi Mungu Unguja kesho.
Lakini na wewe mbona kama vile hauna iba.
Unguja nyumbani kwetu. Ujue sisi watu wa pwani Unguja nyumbani kwetu. Si wameenda Unguja? Basi mashallah. Hapo si mijitu ya bara ile. Ujue ile timu imeandishwa anabeba mizigo. Hamna mtu wa pwani anabeba gunia kilo 300 hapa. Watu wa pwani wote mambo yao kama unavyoona Simba, wanapenda sehemu zilizokuwa vizuri, wanapenda vitu smart.
Kwa hiyo wameenda nyumbani.
Ndio watu wa Simba walivyo. Lakini Yanga imeandishwa na wabeba mizigo. Makuli, unajua makuli? Mtu kilo 80 anabeba kilo 400. Anatetemeka nayo mpaka anafika anaweka. Na ndo aloanzisha timu yao. Si timu yetu ameanzisha watu weupe.
Yaani Shabani wewe hauna swala la kimataifa.
Kwenye jambo lile si tunawaachia. Si wao wametukimbia, wametuachia jango hilo hapo, hilo msitu mnene. Si tunafanya mazuri kwenye msitu wetu. Huu yani ile ndio chaka letu. Wafalme wa jango tuko hapo Jumapili. Alafu utakuja kuona si hatukimbii mtu, si popote kambi. Lakini nyumbani Benjamin Mkapa na ndo tunapofanya mambo yetu yote.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.